Mheshimiwa Ndesamburo alifika ofisini kama ulivyo utaratibu wake siku zote, na majira ya saa 4 aliugua ghafla akiwa ofisini. Kwa hiyo alichukuliwa akakimbizwa KCMC. Wakati akiwa mapokezi, hatua zilionyesha kwamba si mtu atakaye ambaye anapona. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wa bidii za madaktari za kuokoa uhai wake, mwisho amekata roho. Inaonyesha alifia mapokezi. Hakuwa na shida yoyote, aliingia ofisini akiwa mzima na akiwa na furaha, akiwa na tabasamu kubwa tu, na ameongea na watu vizuri ofisini. Lakini ghafla tu kwenye kiti chake, ghafla akasimama kufanya kazi. Akasizi ghafla. Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea, hapakuwa na purukushani yoyote.
Asubuhi hii ya leo nimepokea taarifa ya kulala kwa mzee wetu Ndesamburo kwa mshtuko mkubwa sana. Mwana mzee Ndesa tumekuwa naye kwa karibu sana. Nimekuwa naye katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 mpaka 2015. Ndesa ni mtu wa watu. Alipenda kutumikia wananchi na alipenda kujitoa, si Kilimanjaro tu na Tanzania nzima kwa ujumla. Ni mtu ametumika kwa moyo wake wote na kwa uwezo wake wote kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Mzee Ndesa tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Yeye kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chadema mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Kwa hiyo tumekuwa karibu sana katika kutumikia wananchi.
Na kwa ujumla wote ambao tulikuwa tunaangalia process yenyewe, kitu tulichoweza kuona kwa macho yetu ni kwamba moyo ulikuwa na matatizo. Lakini kuniambia kwamba moyo ni chanzo cha nani, sitaki kuestablish hiyo kwa njia hiyo.
Kuna kitu kinachoitwa correlation and association.
Na itabidi tuende kwenye physiology tufanye nani, kwa sababu mgonjwa mwenyewe aliyekuja, alipokuja hapa, he was already collapsed. Akiwa na anatoka kule, anatoka nyumbani analetwa hapa, alikuwa already ndio hivyo tena.
Tumeondokewa na baba yetu, baba wa jimbo Mheshimiwa Ndesamburo, na alikuwa mzima kabisa. Asubuhi aliamka akaenda kwenye shughuli zake ofisini kwake na akaatendi watu waliomfuata, na actually leo ilikuwa anatoa pia ile cheki kama alivyosema huko nyuma kwamba atasaidia wazazi wa watoto waliofariki Arusha. Kwa hiyo leo alikuwa anatoa ile cheki, lakini ghafla hali yake ilibadilika kwa maelezo ambao walikuwepo naye. Kwa hali ilivyobadilika ikabidi wamrashi KCMC, lakini kwa bahati mbaya alifika hapa na madaktari walijaribu kuokoa maisha yake, ila ndio hivyo, Mungu alikuwa tayari amemwita nyumbani.
Niliongea naye jana, alikuja kiwandani pale, niko kwenye kiwanda cha maji pale. Sasa akauliza kuna greda lilikuwa na greda lake lilikuwa limeenda kuchimba huko, akaniuliza liko wapi, nikamwambia limeenda kuchimba barabara huko njia panda. Basi akaniuliza mnaendeleaje kiwandani hapa? Akamwambia tunaendelea vizuri. Akasema haya basi, na akaondoka.